Waziri Mkuu, niseme katika teknolojia ya redio ambayo imewekwa hapa Ruangwa ni moja ya teknolojia, Kiingereza wanasema ni latest technology, moja ya redio ya kisasa sana. Utaangalia hata vifaa vyake vilivyoko pale ni vifaa vya kisasa kabisa. Na nilikuwa naongea pia na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sio mara ya kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu kusema kufika hapa, tulikuja na bodi kwa ajili ya kutembelea kituo, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kaka yangu Hassan Ngoma alisema, Justina, unajua hii ni kama clouds hivi. Kama tulivyoeleza na ndani ulipata maelezo sana kuhusiana na redio na namna inavyofanya kazi. Ni redio ya kisasa. Wakiwasha masafa zaidi tunaweza tukaenda mbali zaidi. Iko ina wati 2000 lakini zimewashwa 1000 tu, na tunavyozungumza hiyo wilaya yote ya Ruangwa inapata huduma hiyo. Kuna baadhi ya dark spots vichache kwenye baadhi ya vijiji, lakini vijiji karibu 89 kati ya 92 vinapata usikivu ambao ni mzuri kabisa. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni wetu rasmi, niseme pia zamani mitambo ile ilikuwa inafika kilomita 20 tu, lakini sasa hivi mtambo uliofungwa pale unaweza kwenda mpaka kilomita 200. 200 upande zote unaweza ukafika kilomita 200 sehemu ikiwa iko tambarare. Na kwa kufanya hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya ya Ruangwa inapata, lakini pia imeweza kuvuka mpaka kwenye wilaya zingine. Wilaya ya Masasi wanapata, baadhi ya maeneo wanapata usikivu wa redio ya Ruangwa FM, lakini Nachingwea pia wanapata usikivu wa redio ya Ruangwa FM. Liwale vile vile wanapata redio hii pamoja na wenzetu walioko katika wilaya ya Kilwa.
Mradi huu ni wa karibia milioni 500. Ni mradi mkubwa kabisa katika miradi ambayo imesimamiwa na mfuko wetu wa mawasiliano. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wizara kupitia mfuko tumekamilisha wajibu wetu, tumekuja kukukabidhi redio hii, tumeikabidhi kwa halmashauri na tunaamini mkurugenzi, mkuu wa wilaya, na kwa sababu mkuu wa wilaya ni mwandishi wa habari, mwanahabari, wataisimamia vizuri na bila shaka itakwenda vizuri. Kazi kwenu Wanaruangwa, redio ni ya kwenu, sio ya serikali, ni ya Wanaruangwa. Isimamieni, iendesheni, ifanye majukumu yaliyokusudiwa. Wito wangu kwa wasimamizi wa redio, msibaki ofisini, ipelekeni redio mtaani kwa Wanaruangwa. Nendeni vijijini, kafanyeni vipindi vya vijijini huko, watu waone kazi inavyofanyika.
Na Mheshimiwa Rais ametaka niwahakikishie Wanaruangwa na Watanzania wote kwamba serikali yenu ya awamu ya sita itaendelea kuhakikisha kuwa mnapata haki ya kikatiba ya kupata habari kama ilivyoainishwa kwenye ibara ya 18 kipengele kidogo cha pili cha katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kunukuu, inasema kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote ambayo ni muhimu kwa maisha ya shughuli za wananchi na pia juu ya masuala muhimu ya jamii. Mwisho wa kunukuu. Katiba yetu inasema hivyo. Kwa hiyo kwa Wanaruangwa kwenye eneo hilo mko vizuri, jipigieni makofi. Lakini nimefurahi sana pia leo kuona waheshimiwa madiwani ambao ndio waanzilishi wa redio hii, ambao walikuwa wametenga fedha kila mwaka kwa ajili ya maboresho wa redio hii. Leo hii lazima tuishukuru serikali yetu kwa kutupa milioni 550 hizo zilizojenga studio yetu, ikiwa ni kutuunga mkono jitihada za baraza la madiwani la Ruangwa. Hongera sana madiwani kwa kuanzilisha. Ilani ya uchaguzi pia ndiyo ambayo imetoa mwelekeo huu ya Chama cha Mapinduzi kupitia ibara ya 125 kipengele kidogo cha A imeielekeza serikali kuendelea kutekeleza sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016. Lengo ni kuhakikisha kuwa wananchi wanapata taarifa sahihi kwa urahisi na kwa wakati. Kwa hiyo uzinduzi wa kituo hiki leo ni sehemu ya utekelezaji wa matakwa ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imedhamiria kuhakikisha kuwa wananchi wanapata fursa hii ya kupata habari na kuongeza wigo wa upatishanaji habari. Na kwa hiyo redio yetu itakuwa na mialiko ya wananchi mbalimbali kutoa habari na kuwapasha mambo mapya wananchi wengine. Ni ukweli usiopingika kuwa huduma bora za mawasiliano kwetu sisi ni muhimu sana na tunazihitaji. Tunazihitaji kwa sababu ni kichocheo cha kuleta maendeleo kwenye jamii yetu. Tunapotaka kuwasiliana na watu wa Mandawa tutatumia redio, watu wa Namgurugai redio, watu wa Chinongwe Redio. Lakini tukitaka kuwahabarisha wilaya nyingine Nachingwea, Liwale na maeneo mengine, tutatumia redio yetu. Kwa hiyo redio ni muhimu sana, na umuhimu huo unadhihirika kutokana na mchango wake kwenye nyanja mbalimbali, kisiasa, kiuchumi, kijamii, lakini vile vile masuala ya ulinzi na usalama yanaweza pia kuhamasisha wilaya hii kuendelea kuwa salama zaidi. Ndugu wananchi, mawasiliano haya pia anasema ni chachu ya ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi, kwamba yenyewe inaweza kuzungumza na kutangaza matangazo ya biashara mbalimbali. Leo hii wafanyabiashara wa Ruangwa wanayo nafasi ya kutumia nafasi ya redio hii kutangaza biashara zao, lakini pia biashara nyingine yoyote ile au taasisi yoyote ile ikatangaza biashara zake. Vyama vya ushirika, sekta mbalimbali zinaweza kutangaza, mashule yanaweza kutangaza biashara zao kupitia hapa. Lakini pia serikali yenyewe kupitia wakuu wa idara wanaweza kufikisha ujumbe kwa wananchi kupitia redio yetu.